Habari za wakati huu wapenzi watazamaji wa Jikubali TV. Upo nami mtangazaji wako Nifa Shayo ndani ya Jikubali TV. E bwana, kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi basi usisahau kusubscribe, usisahau kushare au kucomment channel YouTube yetu ya Jikubali TV. Na usisahau kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kutazama au kupata habari zetu moto moto ndani ya Jikubali TV. E bwana, leo nipo sehemu moja hivi Mbagala kwa mbili. Nimekuja kukutana na msanii fulani hivi, atajitambulisha mwenyewe kwa majina yake, sitamwongelea sana. Basi twende tukakutane naye tukapige story naye mbili tatu hivi, atatueleza ni kwa nini au ni kwa namna gani amependa sana tasnia ya music. Basi twende tukamsikilize. Yeah.
Safi, inakuwaje?
Poa sana. Vipi, mzima?
Mzima kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu ni mwema.
Tafadhali majina yako, jina lako halisi yani.
Mimi naitwa Athman Mohamed Saidi.
Athman Mohamed Saidi. Na jina lako la sanaa?
Chaku Master au Oye.
Chaku Master au Oye. E bwana Chaku, leo wanajikubali tumekuja kupiga na wewe story mbili tatu hivi kuhusiana na music. Hivi bwana Chaku, umeoa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata ndoa
Una watoto?
na mtoto mmoja.
Familia yako labda wanao na mke wako wanakusapoti vipi kwenye tasnia hii ya music?
Wananisapoti sana kwa kunipa ruhusa nifanye mziki.
Oh, yani hawana changamoto yoyote labda kwenye music yako, labda mwanamke labda kukataa au kutia figisu figisu yoyote, bwana mume wangu mimi sitaki kufanya music?
Hiyo inakuwepo, kuna muda mwingine unaweza ukakuta time ya kwenda studio, yeye hahitaji kuwa niende studio au natakiwa studio usiku, yeye hataki nitoke. Kwa hiyo inakuwepo hiyo, ni vitu vya kawaida kwenye jamii.
Okay. E bwana Chaku, mpaka sasa hivi umeachia ngoma ngapi?
E bwana, Chaku Master kama Chaku Master imeachia ngoma mbili tu, ambayo moja nimeimba na Mr. Blue na ya pili nikaimba na Matonya, lakini niliachia tu kwenye mitandao ya kijamii, sikuipiga promo kwenye television mbalimbali.
Kuna changamoto gani labda unazokutana nazo kwenye music?
Changamoto nyingi, na ndio maana sasa hivi nikaongeza kitu kingine baada ya kuwa kama master mwimbaji, nikaongeza na master record.
Sawa sawa. Bwana Chaku, katika wasanii hawa watatu Harmonize, Alikiba and Diamond, je, wewe Chaku ungependa msanii gani labda akaja akataka kufanya ngoma na wewe? Ni msanii gani labda ungependa kwenda kwake?
Hao wote ni wakubwa, ni baba zetu au ni ndugu zetu. Kwa hiyo nafikiri hapo ni msanii mzuri wa kuweza kufanya naye mimi kazi ni Harmonize. Kwa sababu gani Harmonize? Harmonize ni mtu wa nyumbani. Yeah. Kwa hiyo na pia anafanya mziki vizuri. Lakini ukienda kwa Alikiba, ukienda kwa Diamond, yote inakuwa ni sawa.
Kwa hiyo unataka kuniambia bwana Chaku wewe ni Makonde au sio?
Ni Konde Boy live. Yeah.
Soka umetaka kwenda kwa Konde kwa sababu ya kabila, kwa sababu Konde ni Makonde naye ni Makonde.
Mimi ni Makonde, nyumbani kabisa ni Lindi, Lindi mjini, pale pale ndo home.
Bwana Chaku, ungependa labda kitu gani kifanyike au kitu gani ufanyiwe ili kuiendeleza tasnia yako ya music ili ujulikane zaidi?
Kupata management mzuri pamoja sasa hivi kuna mwelekeo huu, lakini kipata management mzuri ikasimamia vizuri kazi zangu, nafikiri tutafika mbali kwenye upande wa uimbaji na hata pia kwenye production hivyo hivyo. Nahitaji mameneja mbalimbali.
Oh. Sasa bwana Chaku, je, yani labda wa mashabiki wanataka kukutafuta, wanakupataje labda kwenye mitandao hii ya kijamii wanakupataje labda?
Mi Instagram natumia Chaku Master, lakini sana na kwa hewani kwa namba za simu, labda tu niwatajie namba za simu, unaweza ukanipata Master kama Master.
Master kama Master. E bwana Master kama Master.
Ni studio gani labda, yaani unatumia studio gani kufanyia vitu vyako, ngoma zako mbalimbali?
Long time nilikuwa nafanyia G Record ambayo producer KGT, lakini sasa hivi mara nyingi nafanyia Master Record.
Master Records. E bwana Chaku, tunashukuru sana kwa muda wako, tunashukuru kuwa nasi, tunashukuru kupiga na wewe story mbili tatu hapa hapa Master Record. E bwana, Master Record ni kama unavyoiona chata pale, lile chata ni la Master Record. Hapa tulipo tupo Mbagala kwa Wambili, lakini Mbagala kwa Wambili hapa hapa inapatikana studio ya Master Record, studio almaarufu kabisa. Yaani ukishuka tu kwa Wambili ukuulizia Master Record basi umeipata. Ni studio fulani hivi amazing. E bwana, Chaku, hivi katika studio yako unaipigia ngoma ni wasanii gani maarufu ambao washakutinga ndani ya studio yako?
Nuh Mziwanda ashawahi kufika, amefika Kibra Juma Sanecha, amekuja kufika Mabaga Fresh wale pale, wamekuja kufika Matonya kafika. Kwa wasanii mbalimbali wanakuja, na sana tunadili na underground, lakini wasanii wakubwa wengi wanakuja.
Je, unawaambia nini labda mashabiki au watu wanaokutazama? Una nini au una neno gani la kuambia mashabiki zako?
Kikubwa wafuatilie Master, wamfuatilie Master na wamsaidie pale anaposhindwa Master. Na ili kunipata mimi utanipata kwa namba za simu 0712 74 33 00. Hizo ndo namba zangu za simu. Ndipo nampata Chaku Master na unaweza kuongea naye mambo mengi juu ya sanaa.
Unawaahidi mashabiki kwamba unakuja?
Uwezekano upo na nitakuja, na kuja vizuri kabisa. Nakuja vizuri kabisa.
Sawa, basi sisi Jikubali TV tunashukuru sana Chaku kwa muda wako. E bwana, ulikuwa nami mtangazaji wako Nifa Shayo ndani ya Jikubali TV. Nasema asante na kwaherini. Ila usisahau kucomment, usisahau kusubscribe, usisahau kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu na matukio. Na nyuma ya kamera bwana ni Dogo Fati hapa hapa ndani ya Jikubali TV. Ciao.